Kwa majina naitwa Grace Steven Dominic Mtetewaonga. Ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makabe. Ninasema karibuni wakina mama, karibuni wageni wetu, karibuni wote. Tungetamani kualika hata wa baba, lakini kwa vile mada zitakazozungumzwa sana hapa ni kwa ajili ya kina mama, basi tunasema akina mama tujiongee, tufike. Ni siku yetu, siku ya kusikiliza yale yanayojiri. Akina mama sisi tuna mambo mengi, tuna mambo ya kuinuana, tuna magonjwa, namna ya kulea watoto wetu na waume zetu. Ziko mada mbalimbali zitakazozungumzwa mahali hapa kwenye ukumbi wa mama mkubwa. Madaktari watakuwepo hapa, tutazungumzia ukatili wa jinsia, tutazungumzia habari za saratani za matiti, saratani za vishingo vya kizazi, namna ya kujilinda na kujikinga, maana tunasikia kuzuia ni bora kuliko kuponya. Basi akina mama njooni hapa tuondoe stress tupate kupona. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jesse Lujara. Ni afisa mikopo tawi la Mbezi Louis la CRDB Bank. Siku hii ya leo tumealikwa kuwa wageni, ila pia kutoa elimu kuhusiana na utunzaji fedha au utumiaji wa fedha. Haya, sasa naomba nielezee huduma tuliokuja kuwapatia wananchi wenzangu leo. Kuna hii kadi hapa inaitwa Visa Tembo Card. Unaweza kutumia kutolea pamoja kuweka hela kwenye akaunti yako. Sasa huduma tuliokuja kuitoa leo inahusiana na huduma ya Imbeju. Hii Imbeju ni product nyingine ya CRDB kama zilivyo product zingine zozote za CRDB, za Malaika, za Fahari, zile fixed zote. Yaani na Imbeju pia ipo. Ila kwa upande wa Imbeju tunaangalia zaidi wakina mama na vijana ambao wanahitaji mitaji wezeshi ili wajiendeleze kwenye biashara zao, pia wainue maisha yao na namna za kujikimu. Kwa upande wa vijana wanapewa mitaji wezeshi, pia vile vile kwa kina mama pia wanapatiwa mitaji wezeshi. Kwenye swala la kufungua account ni unahitaji kitambulisho chako cha kura, leseni ya udereva, kitambulisho cha taifa, hata passport ya kusafiria. Vyote vinaweza kufungua account na kianzio ni shilingi 10,000. Tunapatikana pia Mbezi Louis CRDB branch pale sokoni, ila tumekuja kuwatembelea na huku pia siku ya leo. Hii ni fursa kwetu kama ilivyo ya kwenu pia. Nashukuru.
Yes. By the way, naitwa Saida Mkono, ni mama, ni mwanamke ambaye niko na pambania ndoto zangu, lakini mara nyingi huwa nawaambia wanawake kwamba ili tuweze kufika pale tunapopataka, ili tuweze kuziishi ndoto zetu, lazima tuende pamoja. Katika kwenda pamoja, sasa leo tumepata fursa nzuri sana kwa ajili ya kukaa pamoja kama wanawake, kuzungumza mambo mazuri yanayohusu maendeleo ya wanawake, yanayohusu namna gani tunaweza kupiga hatua kwenye maisha yetu. Lakini pia wanawake ni jamii, yani niseme unapomuelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii nzima. Kwa nini? Mwanamke ndiye anakaa na watoto, mwanamke ndiye anakutana na watu mbalimbali, niseme kwa sababu gani anapata hizo fursa. Sisemei tu kwamba wanaume wapate, no, lakini wanawake wako nafasi kubwa sana. Sasa leo hii ukimpa na mwanamke nafasi na mwanamke akapambania nafasi yake, ni rahisi sana kuweza kufika juu, lakini pia sio kwake tu mwanamke, lakini pia kwa jamii nzima. Kwa leo tuko pamoja, tutashirikiana, tutakula, tutacheza, tutaambizana haya na yale, ili mradi tu tuweze kuziishi ndoto zetu, lakini pia katika kuziishi ndoto zetu tuweze kuwasaidia na wengine pia kuweza kuziishi ndoto zao. Nikwambie mwanamke unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, nikwambie kila kitu kinawezekana. Ni wewe mwenye mindset yako imekaaje. Ukisema inawezekana, itawezekana, kwa sababu utaenda kupambania ndoto zako. Lakini ukiona kwamba uko down kabisa uwezo, nikwambie hakuna atakaye kuja kukunyanyua kuweza kupambania ndoto zako. So now ni wakati wako wa kuweza kusimama na kwenda kupambania ndoto zako. Zipo fursa mbalimbali, zitafute ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Kila mmoja anaalikwa kuweza kushiriki A, B, C kadi tunavyoendelea ili kuweza Participate vizuri na kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Cha msingi kumtanguliza Mungu na kuweza kushikamana tuweze kufika mbele.
Majina naitwa Angelina Mtei, ni mratibu wa kongamano la kina mama Makabe. Kwa kushirikiana na serikali yetu ya mtaa tumeandaa kongamano kwa ajili ya kina mama wote wa Makabe kwa ajili ya kushiriki fursa mbalimbali zilizopo. Tunaungana na kina mama wa maeneo mengine katika nchi yetu, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, kwa ajili ya wanawake kuadhimisha na kujiunga na kujikonekti pamoja kwa ajili ya kujiweka karibu na kuleta maendeleo kwenye eneo letu la Makabe. Sisi kina mama wa Makabe tumejipanga vizuri na tuko tayari kujipambania kama kina mama kwa ajili ya maendeleo yetu na vizazi vyetu vijavyo. Pia tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ni mwanamama mwenzetu. Tunaungana naye, tunamuunga mkono kwa jitihada zake nyingi anazozifanya katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo ninawakaribisha kina mama wote, wageni waalikwa wote, wadau wetu sehemu mbalimbali walipo, waje Makabe kuwekeza. Makabe kuna vitu vingi. Makabe tuna kina mama wenye fani mbalimbali, tuna wasusi, tuna wakulima, tuna wafugaji wazuri, tuna kila aina ya vipaji vimejaa Makabe kwa kina mama. Kwa hiyo ninaalika watu wote kwa ngazi zote mbalimbali waje tujumuike pamoja, tuiamshe Makabe yetu ikawe Makabe ya mfano, na tumuunge Mheshimiwa Rais pamoja na wanawake wote kwenye ngazi mbalimbali za uongozi waweze kujumuika na sisi na wajue, watambue uwepo wetu wanawake wa Makabe. Asante ndugu mwandishi, na wasilisha.
Hiyo ni ya watu wazima ambao wanaanzia umri wa miaka 60 kwenda juu, na kuna nyingine ni ya familia. Katika hizo brochure mlizogawiwa, kama watakuwa wamezigawa sawa sawa. Pia unaweza ukajiuliza, mimi kwa nini nikate bima? Nikate bima hata siumwi, kwa nini nikate bima? Unakata bima ili kujikinga dhidi ya gharama kubwa na ya ghafla. Kwa sababu kwa mfano kwenye hivyo vifurushi vidogo vidogo kuna kifurushi mpaka cha 400,000. Sawa, ambacho wewe ukikata hiyo kwa 400,000 utapata benefit, wanasema faida ya kutibiwa ziko pale kwenye nani, kwamba unapewa benefit ya nani, matibabu ya kutwa 500,000, matibabu ya kulazwa milioni 5. Umeshaelewa ile 400,000 yako ile unayotoa. Kwa hiyo unatoa hela kidogo, lakini unapewa nani, faida nyingi nyingi. Pia unakuwa na uhakika na huduma za afya wakati wote. Kuna bima ya vikundi. Bima ya vikundi inakuwa haina, wazungu wanasema exclusion. Yani kwa mfano unaenda hospitali unapewa hii hypertension haitibiwi, hii sijui kisukari haitibiwi. Ni kwamba umekata bima leo, sawa, alafu kesho unaenda kutibiwa kwa ajili ya kutibu pressure. Kama umekata mtu mmoja, kunakuwa na muda wa kusubiri mwaka mzima. Lakini kama mmejiunga kikundi kuanzia watu 10 mpaka 20, yale magonjwa sugu na zile matatizo yote ambayo wanasema yanatakiwa yasubiri ili yapate huduma, yale huwa hayaoki. Kwa mfano tukiotokea hapa wamama 10, 20, tunasema tunaenda tunakata bima yetu Jubilee ya afya. Umekata bima leo, kesho unaenda kufanyiwa operation. Ukienda kukata mtu mmoja, kunakuwa na kitu wazungu wanasema waiting period, yani usubiri mwaka mzima. Kwa sababu unaweza wewe ukaenda kukata bima kwa sababu umeenda kwa daktari akakwambia wewe una uvimbe tumboni. Kwa hiyo daktari anakwambia bwana, huu uvimbe tumboni hapa kutoa ni milioni 4. Milioni 4 wewe unanenda kakate bima. Ukienda kukata bima leo kwa sababu ya kutoa ule uvimbe, hatuta ikava, yani hatutaweza utapata faida ya kutumia hiyo kadi yako, kwa sababu bima inakatwa kwa ajili ya kukinga, si kama usubiri kwanza uumwe ndio ukakate. Kwa hiyo kama mtatokea kwa vikundi kwa pamoja, hizi zile nani zote huwa zinaondolewa. Unaumwa leo, unaenda kufanyiwa kesho operation. Ukienda mtu mmoja mmoja ndio Mteja ukimwambia ukweli anaelewa kwamba umekuja kukata bima, kuna condition ambazo, hali ambazo hutapata faida: ujauzito, kisukari, kansa, sawa, hutapata nazo faida mpaka baada ya mwaka mmoja kwenda kurenew, kwa sababu ni kama vile umeenda kukata, kwa sababu tayari utatumia matatizo yote, lakini yale wazungu wanasema chronic condition, matatizo sugu, pressure ni matatizo.
Kwa leo nimepewa mada ya mwanamke na uchumi wa kidijitali. Wanawake wengi kama wote hapa tuna smartphone, si ndio? Lakini nimeuliza ngapi ambao mnageuza hizo smartphone zenu kuwa pesa? Nimeona mikono michache sana, mnaniangusha. Nataka utumie hii kauli. Nikisema mwanamke na dijitali, nasema pesa mkononi. Mwanamke na dijitali, yes. Tunasema digital in women is equal to money into your hand. Naelewa eh? Yaani uchumi kidijitali, uchumi wa kidijitali kwa mwanamke ni sawa na pesa mkononi mwake. Kwa hiyo wewe kama unauza nguo, hakikisha peji zako follow watu ambao wanakuinspire wewe mkubwa. Mfano, wewe unauza nguo, follow page kama akina Gucci, kama akina Viero, naelewa eh? Yaani wale wakubwa ambao wanakuinspire, alafu angalia jinsi gani wanavyoenenda kwenye biashara yako. Sio wewe unauza nguo, una follow sijui wale wasanii wakina nani wale, sijui wakina Zuchu. Leo Zuchu kafanyaje? Wanawake ndio tumekalia hivyo. Sawa? Sio sawa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ambazo tunazipoteza. Kwa hiyo uchumi wa kidijitali ni kutumia simu yako au kompyuta na internet kupata pesa. Huo ndio uchumi wa kidijitali. Tunaelewana? Unaingiza pesa kwa kupata wateja wapya, kuvuka mipaka. Unaweza ukapata Kenya mteja wewe ukiwa hapa Tanzania wakati hata hujawahi kufika Kenya. Imeanza juzi juzi, hapana. AI imeanza kutumika kwenye taifa la Marekani mwaka 1950. Tumeelewana? Na tulipo teknolojia ya AI ilipo, ni lazima kila mwanamke, kama ambavyo ilivyo sasa hivi, lazima ili uende kuuza kisasa lazima uwe na simu. Ndivyo ambavyo na ujuzi wa AI kwa mwanamke mfanyabiashara inatakiwa uwe nao. Tumeelewana? Kwa sababu nani anajua AfCFTA, soko huru la Afrika? Nani anayelijua? AfCFTA. Mbona wamekuja sana hapa Dar es Salaam, wamefanya event mbili kubwa JNCC pale. Hilo ni soko huru la Afrika ambalo miaka kwa miaka lilifunguliwa hapa Tanzania, ambalo nchi zote zimesaini ikiwemo Tanzania. Watu watakuwa wanatoka Nigeria, wanatoka Kenya, wanatoka wapi, wanaingiza bidhaa zao kwa uhuru pasipokuwa na condition nyingi nyingi, sijui usingize hivi. Kwa hiyo wakishakuja wale wanakuja na bidhaa zao zikiwa zimeboreshwa, sisi tutaachwa nyuma. AI haijaja kumreplace mwanadamu, ila mwanadamu mwenye ujuzi wa AI atamreplace asiye nao. Sijui tunaelewana? Tunaelewana eh? Mfano AI, kuna program nyingi sana za AI. Hizi tunazotumia ni kama vile simu. Wewe hapo unatumia hiyo simu lakini hujui jinsi imetengenezwa, si ndio? Kila mwanamke nilitamani, kila mwanamke mfanyabiashara, hata ninapoenda kufanya consultation kwenye makongamano makubwa ya wanawake wafanyabiashara, nishafanya Kutumia Canva sio lazima kila kitu upeleke stationery. Tengeneza we mwenyewe, alafu yule stationery akifika anarekebisha kidogo tu, badala ya kukuambia 300,000 au 100,000, tayari anakuambia shilingi 5,000, kwa sababu kila kitu umeshatengeneza we mwenyewe. Nani ana website hapa?
Tanzania. Kama alivyonitambulisha mwenyekiti, mimi kweli naitwa Inspekta Kaaya, ndio polisi kata wa kata yetu ya Mbezi. Nimeambiwa mada yangu ni moja tu, ukatili wa kijinsia. Mama, uniangalizie muda wangu, nitatumia muda mfupi tu wa dakika 10 na dakika 5 za maswali, lakini nirudi kwa mtoa mada aliyepita, uwafahamishe na kina mama tu kwamba kwenye huo huo mtandao mwe makini pia, maana wezi wako humo. Si mnataka kufanya biashara kwenye mtandao? Wezi nao wako huko kwenye huo mtandao eh? Kila panapokucha na wao wanazidi kubuni mbinu mpya ni namna gani utafanikiwa kuiba kwa kutumia huo huo. Nirudi kwenye mada yangu. Mada yangu ni ukatili wa kijinsia. Nye wenzangu kina mama, mtakuwa mashahidi kwamba hakuna mtu yeyote aliyoko hapa ambaye hajapitia ukatili au hajafanya ukatili. Kweli au si kweli? Inawezekana umefanya au umefanyiwa ukatili, haujui kwamba umefanya au umefanyiwa. Lakini ibaki tu kusema wote tulioko hapa kama sio waathirika wa ukatili, basi tunategemea kuwa waathirika wa ukatili. Wanasema ukatili ni kile kitendo chochote anachoweza kumsababishia mtu mwingine madhara ya kimwili, kiakili au kisaikolojia. Yaani ni jambo lolote litakalokuletea madhara kimwili, kiakili ama kisaikolojia. Ndio maana halisi ya ukatili. Lakini ukatili pia unamaanisha vitendo vyenye makusudio au kusudio la kulazimisha au kutisha mtu na kumpelekea kufanya jambo kinyume na matakwa yake. Umeona sasa hapo? Sema kuna ukatili wa kimwili. Huu ni ukatili ambao umeshazoeleka kwetu. Ukatili huu unaambatana na vipigo, kuchoma moto, mtu kukuvuta nywele, pamoja na kusukuma. Ule wa kimwili wa kawaida tu ambao tumeshazoea, ambao sisi tunafanyiwa jamani, kina mama mnafanyiwa majumbani na nyie mnafanya. Kina mama mnafanyiwa kule majumbani na nyie mnafanya kule majumbani, yaani kwa maana kwamba mnawafanyia kina baba. Lakini niwashukuru sana kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti, nadhani huu ni mkutano kama wa pili. Wa kwanza nimefanya na dada yangu pale nyuma pale Magufuli, huu hapa ni wa pili. Na mingine nina uhakika itakuja, lakini sijawahi kuona mkutano wa kina mama. Hongereni sana kina mama. Sijui sisi ni kwamba tunavumilia sana vile vipigo kule nyumbani, au huenda labda tukienda hatupokelewi vizuri. Lakini aina nyingine ya ukatili, ukatili wa kisaikolojia. Nina imani nikisema kisaikolojia mnanielewa, sio? Yaani kwa maana ya haraka haraka ni ukatili ambao huwezi kuona kwa macho. Huwezi kuona kwa macho. Lakini ni ukatili. Ni ukatili. Huu ukatili wa kisaikolojia ni mfano matusi, kufanyiwa dhihaka, Wivu ni ukatili. Yaani, lakini sasa tunasema ni ule wivu wa kupindukia. Mama mwenzako amependeza tu, unaona wivu mpaka ni ukatili. Kufanyiwa matusi. Lakini kuna mmoja wa kisaikolojia ambao maana anasema kila mtu ametenda, lakini anajua wanatenda. Hivi nani anajua kwamba gubu ni ukatili? Gubu. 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 Kuna gubu huyu. Nani anajua kwamba huyu ni ukatili?
Mimi naona pia nako ni faraja kwa upande mwingine, kwa sababu kumuunga mkono mwanamke mwingine ni sawa na wewe pia kujipa kipaumbele. Ni sawa, yaani unajua mimi nimefurahi pia kwamba leo tuko na mwenyekiti wetu Dada Grace. Yaani haikuwa rahisi kujitokeza, lakini yeye kuona leo ametuweka wanawake hapa. Dada Grace, tunakushukuru sana. Na kwa haya ambayo tumeyapata leo, mimi nikutie moyo, tunatamani uendelee kutuwekea madarasa kama haya hata angalau mwezi mara moja. Mnasemaje wapendwa? Kwa sababu kuna yule dada wa mambo ya mtandao, yaani alikuwa na somo zuri sana, lakini amesema hana projector. Alikuwa na somo zuri sana, sisi wenyewe pia hatujaja na notes. Na tunatamani sana mama dada Grace, tuandalie tena huyu mtu aweze kuja kutuondoa ujinga, maana kweli tuna smartphone lakini tumeishia kuangalia vitu vya ajabu ajabu tu. Kumbe tungeweza kuweka vitungua vyetu, tungefundishwa jinsi ya kupaki karanga zetu, kumbe tungepata soko hata nje. Mimi nakumbuka nilienda Malawi, yaani Malawi vitu vingi sana wanategemea Tanzania, na hapo ni Malawi tu nimeenda, nimefunguka macho. Nilibahatika kwenda India, nimekuta vikorosho vinavyopekiwa kwenye kipakti unauziwa kwa dola, yaani ni vichache. Kwa hiyo hata aliyekuwepo hapa akitufundisha korosho ziko hapo Mtwara kibao, lakini hatujui tufanyeje. Kwa tunakuomba sana mama yetu Da Grace, hivi vikao kama hivi visiwe tu eti kwa sababu ya sherehe, tunaomba viwe ni endelevu kwa Makabe. Akina mama oye, mko tayari tukiitwa tena jamani? Mimi binafsi Mama Shani, mimi niko tayari, niko upande wako. Tumefurahi sana sana, na hasa upande huu wa Samiarism. Unaona hii t-shirt niliyovaa.
Mama yupo nyumbani, kitoto kitarindima, kuwapokea wageni, kuwatuliza mtima. Asante Mungu, asante kutuumba wanawake. Ataongoza wenzake, hata awe michezoni, acha usirukeruke, utamshika mwilini, tena chini sianguke, atabeba mgongoni. Asante Mungu, asante kutuumba wanawake. Mafunzo ya darasani, wanawake kuongoza, hakuna tena utani, eti kutubeza beza, wengi kwetu marubani, angani tunateleza. Asante Mungu, asante kutuumba wanawake. Samia, Rais wa Tanzania, mwanamama katimia, kaishitua dunia, huwezi kumdhania alivyojipambania. Asante Mungu, asante Hisia, tucheze jamaa, tucheze, siku imeshawadia. Asante Mungu, asante kutuumba wanawake.
Kipekee kabisa kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyofanya kwenye taifa letu. Ni mwanamke mwenzetu, ni mpambanaji, ametufungulia njia, na ndio maana haya yote sasa tunayaona. Wanawake tunathubutu, wanawake tunaweza, kwa kufuata mfano na yote anayofanya kwenye taifa letu. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumuombea. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti. Mwenyekiti, hongera sana. Nimefarijika sana na nimefurahi sana kusikia kwamba tangu mtaa umeanza mwaka 2010 haijawahi kutokea mwenyekiti mwanamke. Hongera sana. Na wakina mama wenzangu, hongereni sana kwa kuweza kupata kiongozi mwanamke. Wakina mama ndio wapiga kura. Nafahamu ushindi huu ni upendo wenu na matokeo yenu, ninyi ndio mmemwezesha huyu. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia niwaombe mwenyekiti huyu tumtunze kama mboni ya jicho letu, tumpe ushirikiano mwenyekiti tu. Tuendelee kutengeneza nafasi nyingine, tuinuane wanawake, tupendane. Ukimuinua mwanamke mwenzio umeinua na wewe. Tupate viongozi wengi na wabunifu na wajasiri wengi kutoka Makabe. Najua hili linawezekana, kama mmeweza hapa na mengine mazuri yanawezekana. Lakini pia niwapongeze waandaaji wa event hii. Mwenyekiti ananiambia yaani kama vile nilikuwa na wasiwasi, ndo umejaribu mara ya kwanza. Hii ni event kubwa sana mwenyekiti. Wakina mama wamependeza, wakina mama wana vibe. Naenda event nyingi sana, sijawahi kuona Shailee, lakini leo nimejua mpaka Shailee. Kwa hiyo sisi wakina mama ndio vinara wa kuleta maendeleo kwenye jamii, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais katika hotuba zake mbalimbali amekuwa akijinasibu kwa kusema anatamani kuona uchumi wa mwanamke wa Tanzania unaimarika. Uchumi wetu hauwezi kuimarika kama kila mtu anafanya shughuli zake yeye tu mwenyewe. Mwenyekiti, kwa kutengeneza jukwaa hili na kutengeneza mtandao wa kina mama hawa, ninakuahidi mimi niko bega kwa bega na ninyi muda na wakati wote. Wakina mama wenzangu, niwaombe, mimi ninaamini sana kwenye kufanya kazi na ninapenda kufanya kazi. Ninafanya kazi na mama yeyote, binti yeyote, ili mradi unaishi Dar es Salaam, uwe una chama, una chama, yaani wewe ni mwanamke au binti, mimi najumuika muda wote.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nashukuru sana kwa yote yaliyotendeka hapa. Kwa kweli tumekuwa waandaaji, tumeandaa eneo hili, lakini hatukuandaa peke yetu. Wadau wetu wa kwanza kabisa ni CRDB. Wametusaidia kwa 99% mpaka tumefika mahali hapa. Asilimia nyingine tunampatia mama mwenye ukumbi huu, Mama Kikula na familia yake. Wametusaidia sana akina mama sisi, maana bila hivyo tungeweza kuloa na mvua, tungeweza kupigwa na jua, lakini tumekuja hapa, tumepata mahali pazuri, tumekula, tumeshiba, tumeongea, tumecheza na kucheka. Tunashukuru sana kwa hilo. Tunawashukuru na wadau mmoja mmoja ambao wametusaidia pesa, mali na mahitaji mengine mpaka tumeweza kufanikisha shughuli yetu. Akina mama wamefurahi kwa kweli, na tunaahidi kwamba kongamano kama hili tutakuja kulifanya tena wakati mwingine mwakani kwa ubora zaidi, maana hiyo furaha tuliyoipata hapa leo haisemekani na hatuwezi kuachia. Tunawashukuru akina mama wote kwa ujio wenu, asanteni sana. Kama mwenyekiti ninashukuru pamoja na kamati yangu, ninasema asante. Wakati mwingine tutakaribisha na wenzetu wa kina mama kutoka sehemu nyingine waje tujumuike nao, na pia sisi tuko tayari kukitoa kile kizuri ambacho tumekifanya hapa kukipeleka huko kwa wenzetu. Asanteni.